Ulimpea mimba.
Hata alikufa juu ya stress.
Ni ulimpea mimba hiyo.
Wewe ndio ulifanya hata itoke.
So msee hawezi niacha na kutu. Ametravel. Alafu anakuja kuniambia shit.
Kutu na
Wewe namsikiza nini?
Anasema nini? Angalia the way forward.
Mtu mwenye hataki kunielewa. Alafu yeye pia ati sijui ati ulimuua wewe ulikuwa hapo nikimuua.
Mimi nime
Unaweza nini na hapa? Mkitaka muende mdinyane. Bwana nyinyi.
Yeah, we conclude, conclusion.
kuna kitu unataka kuniambia?
So twende hadi.
Tunafaa kuongea.
Tunaongelelea nini surely?
Tunafaa kubonga.
Mbona nikusikize hata?
So cheki, ninafaa kuchill.
We hata si ufai kupewa chance ya kusikizwa
Huwezi kuja tuna mapresha na makamera zako hapa na huyu msee hapa hivi.
Are you a gold digger first of all?
Gold digger.
Yeah.
Mzee, unaniita gold digger man?
Sinakuuliza tu swali, bro. Cause mbona ucheze dem, ucheze sister yake, na at the end of the day uremain na wealth yake.
Do you know what is the meaning of gold digger? Sijacheza sister yake. Sijacheza na sister yake.
with no emotion at all.
Zile vitu mmesoma kwa simu and whatever, vile mmesoma hizo vitu hizo zilikuwa bullshit bro.
Unapea hadi madem wengine head.
Demo anaweza nini?
Really, man?
Na manzi yako amelala kwa morgue.
Imagine. Na mwingine ndio huyu. Sikiza saizi. Conclude, give us conclusion.
Huyu ni mtu anafaa kupewa chance ya kusikizwa kweli? Wewe kama wewe personally, wewe unaweza mpatia chance?
Ah, sikiza. Sikiza Maya, sikiza Maya. Anyway, sikiza, sikiza. Mimi nataka tusikizane. Twende tukae chini, tupige story 1 2 3 tuone kama tutaelewana. Umecheki?
Story hapa kuna story ya 1 2 3. This is a very serious thing. Na kwako huoni hivyo because you are one arrogant stupid man. By the way, you are very arrogant. Mbona upewe chance ya kusikizwa? Give me one reason.
Okay, cheki. Cheki Maya. Mimi nadai tusikizane. Alafu najua ni mdenge wangu wa kitambo mbaya. So mimi nadai tukae chini tusikizane. Umecheki?
Alafu tukisikizana, inakaa ni kama una expect kitu ifanyike after tumesikizana.
Okay, Maya. Mbona usipatie msee chance maybe? Kama amesema mkae chini so that maybe unaweza cut solution. Ama sister kwa 10, you know what you're doing?
The only umeona huyu jamaa,
Hata acha wewe, hata achana hiyo love, achana hiyo heartbreak ndani yako. Feel about your sister. Think about her.
I'm actually heartbroken because of her.
Think about everything. Think about this man. Think about hizi vitu zote akichukua. How will you survive? Ameachiwa nini?
Basi kama tukae chini tubonge nini, tuelewane. Umecheki? Acha
Mimi
Na which jokes,
pressure.
hata sitaki kuona sura yako.
bro? Ugrow up, ukuwe man.
Sitaki kuangalia hata sura yako sahi, sitaki kusikia venye unasema. You're even arrogant.
Sikiza, nyewe kwanza mmenicheka.
You know, you don't,
Mmenipata stare zangu pale hivyo, napiga stare zangu mkaingia kwa geti, pum.
hautaki
Ndio mliona geti imefunguliwa.
hata huwezi
Yaani hata mwezi bisha geti yangu, hawezi bisha geti yangu, Maya.
uliza na adabu. Geti yako na nani? Geti yako kuanzia lini?
Geti yangu na my wife bro.
Kuna chuma yako imejenga pale.
Na my wife, my baby babe.
Hata unajua hata amelala morgue gani?
Sasa nitakosaje kujua?
Hata hujui. Hata hujui.
Nitakosaje kujua wewe ndio mlevi.
Sasa nikikwambia tumuende, nitamsikiza kweli?
Wewe ndio mlevi hapa. Wewe ndio mlevi.
Nitaresonate na mtu
Kwa
Tafadhali.
kama huyu?
Mbona
no, mbona nisijue kwenye demu wangu amelazwa usiku kwa mochari?
Jamaa kuna kiburi.
usikuwe gentleman?
Fine, mbona nisijue kwenye amelazwa? Mbona nisijue amelala wapi?
Mtu mzima anakuanga hivi. Mimi sijui kama watu wamezaliwa vi different, but humble yourself first.
Wewe umezaliwa different. Mimi siwezi ambiwa sijui kwenye demu wangu sijui
Si ni sawa?
Haukuwa unakumbuka hata jina yangu, hata hujui jina ya demu yako.
Maya sana nakumbuka aje? Maya. Come
Niache tu mimi niende
Yaani
tukae chini tuongee.
nyumbani.
hujui hadi manzi yako anaitwa nani?
Huyu anaitwa Maya.
Acha niende nyumbani. Acha tu niende nyumbani. Mimi sitaki mambo ya huyu jamaa.
Sawa, Maya. Cheki, patia mzee chance
Hapana.
Maya usikuwe hivyo.
akuambie, mkae chini.
Nampatia chance ya nini?
Hizi vitu zote utaacha ni za sister yako, what will you
Maya kwani
Usinishike.
do?
Ongea ukiwa na uko na usinikaribie.
sasa unadai aje? So okay, unadai aje sasa? Kuja baby girl.
Usiniongeleshe na usiniite hivyo.
Sasa come basi tukae, cheki ma dai kubonga na dem tusikizane, umecheki? On serious note.
Maya.
Tuongee tusikizane. Kindly.
He's a joker. Try kum understand. Try to understand anasema nini.
Kindly.
He wasn't a joker when I left.
Fine, I
He wasn't
I
know how you feel.
this stupid when I left him.
think now he's a joker.
I know how you feel.
You don't know about how I feel right now.
I know how you feel. I know how you feel.
Oh, how do you know?
Let's go.
What exactly do you know? Unajua aje? Nini unajua? How do you know how I feel? You have no clue. I'm literally up trying to compose myself and you are being arrogant.
So utaki tuongee? So utaki tubonge?
The only reason naweza kaa chini niongee na wewe ni juu ya sister yangu. Because of the respect.
Juu ya sister yako.
Juu ya sister yangu and the respect I had for her.
Fine.
And you are the last person naweza taka kuona ukikalia kiti yake kwa nyumba yenye yeye amejenga na kutumia vitu zake.
Ungekuwa Alisha, sikumbuki, sina kumbukumbu yoyote Alisha akijenga hii nyumba ama akiniachia ama akidedi akamesho mahali ati hii nyumba itabakia Maya. So mwache kushinda mkipigania mali venye.
Kwani tunaishi, do we
Kuna mali.
Mbona?
live in the medieval era? We have things on paper. I was her next of kin. Hatuishi siku za kitambo ati lazima angekuambia.
Na second of all, alisema Lamek ndo anafaa ku own everything yake.
Did she say that?
No, okay.
Exactly, no. Usiendelee. No. No is enough.
Before Alisha she dies, Alifa, okay.
No is enough.
I don't know.
Did she say?
But hakumention pia nani Maya anafaa kumiliki hiyo mali yake. Umecheki?
So you're the one who's supposed to. You're not even a family. Hata si mtoto mlikuwa na yeye na yeye ati mlizaa pamoja.
Why can't we sit down, people? We have a conversation, a clear one.
Tukae chini tuongee, tuelewane Maya. Sawa?
Isi kitu ya kudiscuss while we are standing.
Please kindly. Kindly, tuende tukae chini tuongee.
Maya, take it easy.
Don't touch me.
Come.
Lamek.
Yeah. Hapa kuna maisha lana tu.
Jamaa anafanya ni
Cheni hizo bana.
No, okay, please.
We, mbona we ni joker hiyo design? But you be serious for once, bro.
Okay, sawa, sawa, sawa bro. Sawa, kaa.
Ama tuende, ama mi niishie.
Ah, iza bro. Have a seat.
Unajua sahii najicompose aje ndo niweze kuhave a decent conversation na wewe. Stop joking.
Please.
Kiburi chini, arrogance kando.
Maya.
Let's have a talk like grown-ups, tafadhali.
Okay, fine. Okay, fine. Have a seat. Okay. So we check sasa. Hakuna jokes.
I'm serious. How is supposed to approach the situation?
Same here. Okay.
Mliongeaje na sister yangu before she passed away?
Alikuwa ongea sana.
What do you mean hamkuongea sana? What are the key things you talked about clearly about her future?
What happened? Ama tukuje na DCI so that we can have a conversation about what
Me, I will include police in this matter. First off, my sister died in a very weird way. Hakuwa mgonjwa, she wasn't ailing, she was okay, she was healthy.
Okay, Maya, okay, Maya. This how is it, okay?
Do you want me to call in the police or should we do this kama grown-ups?
Why do you have to involve police in this situation?
I can. I will and I will.
In this situation? Are you for real?
I can and I will. I'll do everything.
Are you even for real?
Yes, I'm for real.
Ade mwanawake.
Do you know there is laws? I can put this property on hold. Naweza iweka anything I want, question the land, hautakuwa na any access. You won't have access to the house.
Mbona umekuja kunivuruga first of all?
Sikuvurugi. You know what you have done.
Mbona ungengoja sister yako azikwe then ukuje uniambie hizo vitu unaniambia for now?
Atazikwa aje na haezi zikwa bila vitu zenye tunafaa kuwa. You know you are supposed to even be there ukimshughulikia. I had to come from abroad to kushughulikia sister yangu azikwe. And you are here with her supposed lover. Wewe ni mtu mzima na uko na uji kwa kichwa.
So,
you killed. Ulimuita?
no,
Hata hujui.
Azi Alisha.
You killed Alicia, Mr.
I didn't kill Alisha.
Man. So, how
How do we know for sure?
Alisha what?
do we know?
Alisha.
Tutajua aje?
Okay, let me be honest, okay? Let me be honest. You know, you guys mnafikiria maybe niliua Alisha juu ya nyumba, gari, not really. I can't do that. I loved her. Okay? I loved her. So, lakini mimi naweza kuambia Alisha alikuwa na mimba.
Alikuwa na mimba.
She had a pregnant. And then Alisha mimba yake limekuwa ikitoka. Okay? Imekuwa anashika mimba inatoka, anashika mimba inatoka. So I think, I don't know, akawa ananiuliza babe.
She's my sister. Mbona hakuwa niambia anything about her having
So atakwambia kila kitu na mimi ndio bwanake.
Na mbona hujaambia mtu
Yes.
Mbona kila kitu akwambie na mimi ndio bwanake?
ni?
Because she was my sister and my best friend.
No. Kuna vitu zingine si za kunini.
Vitu kama hizo she was telling me.
So fine, kama angekwambia ungemsaidia.
If my sister had a miscarriage angeniambia several miscarriages.
Okay, wewe ungemsaidia aje? Are you a doctor?
No, I'm not a doctor. I'm emotional support better than you could ever be.
No, ulimpea mimba.
Maybe hata alikufa juu ya stress.
No, ulimpea mimba hiyo.
Wewe ndio ulifanya hata itoke. Ulikuwa tu unampea stress. You were stressing her out.
So basi wewe unataka kujua mambo kwa nini sister yako alidedi ama unataka kuniprovoke?
I'm not provoking you. I'm saying what kila mtu anaona. Everyone is seeing it on your face.
What are you trying to do? I'm just being humble to you, but
You have a very rotten character. I don't know where it was hiding. Sasa ndio inajitokeza. Ongea. Nakusikiza.
so your sister died
I know she's dead. That's why I'm here.
because of, I think mimba ilitoka sijui someone, but tulidoza akiniambia, "Babe, I don't think tutaonana tena."
And you didn't even think to follow up. Do you know hizo ni talks za someone who is really, really stressed.
No, listen, tulilala no, tulidoze. We listen up. Nisikiza, acha kuwa na hiyo nia hiyo mdomo perepere yenye unaniambia. Tulilala, tulimalizana na yeye, tumekula supper, akaenda kushower, akakuja bed. So akaniambia, "Babe, good night, but I don't think kama nitaamka fiti na I don't think kama tutaongea tena." So nikamuuliza, "Babe, what do you mean?" Akaniambia no. Akaniambia hapana, mi sijui, like I don't know, I feel like sitaamka. Umecheki? Na feel sitaamka. Unanisikiza? Nikamuuliza, sasa utaamkaje? Isikuwe hizo ni jokes zenye wangu unanijokia hapa. Kaniambia, anyway, good night. That's what I can say for now.
Did you report?
Bro, mnaweza niache nieleze story?
Mm-hmm.
So si tulidoze. Kudoze, Alisha alikuwa anaamka kuniandalia, nilikuwa naenda interview nakumbuka. Kuna interview nilikuwa naenda. So aliamka alikuwa amuke kuniandalia the way venye nitavaa nini, chai and whatever niishie. But nilienda kuamsha Alisha kuamka. Niliita Alisha kuamka kabisa. I don't know what happened. So mi sikujua amededi, mi nilijua maybe amefaint nini whatever, nikaita neighbors wakaniambia Alisha alienda. I don't know what happened. So that's what I can say for now.
Do you have proof that she had a miscarriage? Because knowing my sister, a doctor's proof, you should have a lot.
So what proof am I supposed to have?
There's actually proof inafaa kuwa you are supposed to have a doctor's appointment, anything.
What proof am I supposed to have?
Because I can't believe my sister, knowing her, growing up with her.
So okay, mtu akiniambia nakufa, mtu akiniambia hata ni kitu alikuwa ameniambia,
No, you no, achana na story ya kukufa. Mi nauliza aje? Mimi siulizi story ya kukufa. You're saying, you're claiming she had a miscarriage. Several actually. Knowing my sister very well, lazima mlienda kwa daktari ama alienda kwa daktari. Do you have proof? Because hosi, you will have proof. There'll be a written something, they'll write something down. They'll put something down on paper to prove that hii ndo ilikuwa shida yake, but hakuna anything.
wewe uko na kierere.
Autopsy hai revealed that she had any miscarriage.
Anyway, uko na kierere.
Sina, I'm not stupid.
You are.
I'm not.
That's what you are.
You are the one who ndio unataka kubeba watu ujinga.
Uko na stupid. Wewe unataka kusema sasa unajaribu kuleta kama mimi ndio niliwa Alisha, si ndio?
Nani amesema hivyo?
Mimi niliwa Alisha.
I'm asking you why she died mysteriously.
So mysteriously na sinishakwambia what happened.
Acha kusema stories za miscarriage. Just that. Fine. Hiyo kesi imeisha. I won't, she's already dead. There's nothing I can do or say inaweza mleta.
So what do you want?
Yes, I'm here. I want, first of all, you owe me a lot of, yes, a lot of money.
Like,
A total of 900, 800,000. Yes, 800,000 shillings. I need my money back.
nitauza gari
Sitaki kujua chenye utafanya.
ya gari ya bebu wangu na wewe na nini, ama uchukue gari tu.
Sitaki kujua chenye utafanya. Sitaki gari, nataka pesa yangu. Gari nachukua ni kule. Gari chuma mkebe itaenda kwa barabara siku ngapi iharibike?
Hii gari kwani nilinunua hii gari nilienda nikatingisha matako nikapewa. Si ni hii gari nilinunua. Chukua gari uende ama unipatie.
Enda uuze gari unipatie pesa kama una so,
So itabidi nipatie miezi kama 5 hivi.
excuse me.
5 months.
And why talk that bad to this girl? Na
Because she's my ex.
alikupatia more than 800,000.
She's my ex. She was doing it for love.
Do you think it's ni kama so mbili ama ni pesa ya
Unajua,
Unafikiria utaipata mwanamke hapa nje anakupatia hata
county?
she was doing it,
200?
Acha
she was
Do you think you'll
kunyanyasa mwanamke, bro.
doing it because of love. Sawa Moha? Alikuwa anafanya juu ya mapenzi.
Kwa hivyo it's love justifies the reason that the fact that you won't give me back my money on time, ama you won't even give me.
So sioni, that's why nimekuambia unipatie.
Angalia huyu mtu mwa, huyu mtu anakaa ni kama hata atanirudishia pesa yangu kweli.
So
Hata kona 10 kweli.
From
te?
Abdul,
Yes.
You've seen this guy is betting recklessly, misusing money na wanawake.
Come clear to this lady. Ongea na this lady. Why are you, mbona una bet, mbona unaingia theater na more than 800,000?
Uko sure atanipea pesa?
I was trying to make more money, but nikapata where
Do you know you're a lazy person? So the only way uliona I can invest 800,000 is by gambling.
I wanted more. Okay, niliona nikiwa hiyo design nitapata pesa mingi. Hata
Mamako anasemanga niko na mtoto wa kiume mahali. She proudly says that.
sasa atasema aje?
Your brain is not working.
Mimi sikumbuki nikiwa dem. Ona niona nikiwa dem.
Kitu inakufanya usikuwe msichana ni hiyo kijiti umebeba hapo unaendanga ukitembeza kila mahali.
Ah,
Lakini kila mahali kwingine, even women, some women are ballsy more than you.
niko na kijiti. Niko na kijiti mimi.
Ni nini hii? What is this?
Si Kampuni. Hii ni kampuni bwana. Hii
Aka ni kakijiti unaenda ukitembeza na katakupeleka kwa shimo yenye unatafuta kuingia.
ah, ah. Ni sasa aka ka kitu ndio kalifanya unatuma 800. Aka. Eh, ama ulikuwa unatuma pesa ya
I'm not stupid. Sikuwa natuma pesa juu ya hii kitu.
ni ya nini?
Matter of fact, surprise, surprise, I'm pregnant for someone else that I love.
I'm not your brother. Okay, kama okay, fine. Fine.
Sawa, sikia, niko na mimba ya mtu mwingine.
Ulipenda nini? Sasa tuseme kwa mfano, imagine I don't have aka kijiti sina.
Mi si mjinga kama wewe. Sipendeangi wanaume dicks. I love people for their brains.
Sawa, sawa, sawa.
Na nakupenda na roho, sikupendi na juu ya kaka kitu.
Kama upendi dicks basi ungekuwa lesbian.
Umesikia?
Ungedate, ungetumia pesa.
Sipendeangi mwana kama huo unapendeanga wasichana their vaginas and their whatever. I don't do that.
Sasa mimi nilipenda hii.
Hiyo tu ndo ulipenda.
Ah, hiyo
Fine, give me my money then.
5 months.
I was financing you ku have sex na mimi. So you are a hoe, we ni malaya, unalipangwa ndo urusha kijiti
After
Ndio urushe nini?
yako mahali.
Hata tunafaa kuwa na ka group mahali ka nini ka app ka wanaume, by the way.
Si ndio? Men, like men, you'll be a CEO of hoes.
Na kuwe CEO. Yeah, for real. For real. 'Cause
Kama if I loved you for your dick, you are a hoe. I was paying you so that you can pleasure me sexually, ama that's what he's suggesting sahi. Sivyo ndo anasuggest. Anasema kama singekuwa na hii, singekuwa na gari, singekuwa na nyumba. Bas, you are a certified hoe. Congratulations. I need my money back. I wasn't paying you for sex. I wasn't paying you for anything, my friend.
After 5 months.
I was sending you my money to invest. Sikuwa nakutumia pesa uharibu na hao malaya wako. Umesikia? Na juu nimekaa hapa tusikizane. This is the only way tutasikizana. Give me first my money back. I need money to bury my sister. You are a stain in my life and I want to get rid of you.
But and
Give me back my money. Simple.
so you
Very simple. Yeah. Si unajiona mwanaume sana, you don't ukosi maneno ya kurudisha. Give me my money.
after 5 months I will give you your money.
I'm not giving you 5 months, period.
After 5 months 800,000 si mchezo.
I'm not giving you 5 months.
Kwani unataka niende nifanye?
Oh, sasa ndio unaona si mchezo. Sasa ndio unaona si mchezo.
Unajua ulikuwa na flow, ulikuwa na flow.
Nilikuwa na flow nini, bro?
Ulikuwa majuu.
Majuu ni kusema, do you know how many sleepless nights I had?
Hmm?
I had to juggle between shule na kufanya kazi kaa mbili ndo nikutumie hizo pesa. Na sasa ndio hapo na umekaa ukisema 800K is not a joke.
Sasa mbona na si nyumba ya sister yako ndio tutaishi ndani mimi na wewe.
Si ulikuwa unataka,
Tutaishi huku.
pardon, excuse.
fanya aje,
Kuna nyumba.
Moha, can you hear this guy?
if you can't raise 800,000, mpatie title deeds za hao na logbook ya gari.
Yeah. Ah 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 ah, I beg.
Si ni sawa?
Exactly.
Ukilipa atakuwa able sana kukupatia this thing now.
I beg now. I beg. I beg now.
We'll involve the law kama unataka to involve law.
I cannot do such things, man.
Then give me my money.
Ah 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 ah.
I'm not a materialistic stupid bastard like you.
Your money did for the love, for the love you had for me.
No, give me my, I didn't. So unasema your dick is what made you send you are a hoe. Give me back my money.
This is your love here.
Give me, no.
This makes you this makes you this makes you this what makes you to send money.
Kama if all your love is based na hii takataka umebeba hapa, hii kitu itakupeleka kwa shimo. Give me my money back.
Eh? Eh? Unajua by the way, sasa unajua nimenyamaza for long, unanichukulia tu hizi, si ndio?
Umenyamaza for long ni kusema nini?
So kwa
Unapayuka, unapiga kelele.
hivyo unanichukulia hizi, si ndio? Unachukulia hizi.
Hivyo ndo unajibeba. Nitakubeba venye unajibeba.
Kwa hivyo unanichukulia hizi.
Nakubeba venye unajibeba. Si unataka nikubebe kama malaya?
Sikiza na. Ah, acha nikwambie.
Si unajibeba kama malaya? Mbona why should I do something better than see you for the whole you are?
Sikiza, sikiza, sikiza nikwambie.
Huwezi unajiona malaya, mbona mi nikubebe vizuri?
We, sikiza Nyasukuta nikwambie. Sawa?
Don't call me stupid names. Nimeagree kukaa hapa tuongee. Don't touch me, don't come near me.
Ah, basi unisikize ni nini?
No, don't throw your hands at me.
Sikiza nikwambie. Pesa yako nitakupatia store na title deeds hizo sawa.
Usinirushie mkono tena.
Sikumbuki bibi yangu akiniambia Ati title deeds utapatia Maya kikamu.
Unakumbuka akikwambia ukae nazo?
Wewe
Unakumbuka knowing my sister, she
Are you sure hukumuua so that unaweza remain na hizi vitu zote uko nazo hapa hivi ndani?
I know my sister Moha.
nayo acha bwana. Wewe nayo acha.
Naezi sema kitu kama hiyo to someone like this.
Wewe niko sure nilimuua aje kwa mimi ni kila.
Ah ah, si kila. Ni
Nobody has said that.
No, huwezi leta ati aishwa huku muua.
Unaweza kuwa tu ulimuua na stress on.
Aishwa huku muua ati ili uchukue.
Stress is enough.
What the fuck, bro?
cause
Kama hukumuua ndo uchukue vitu zake, give me those.
Wewe usinishike wewe pia, tumesema usishikwe.
Unashika uko na nini mzuri?
cause huwezi lala na mtu uamke asubuhi tu ati she is normal.
No, why are you touching me?
Does not make any sense.
Wewe nakodoa macho hiki.
It doesn't.
Sikiza nikwambie.
Bwana Abdul, I'm talking facts about life and facts about you.
Eh.
Ni sawa?
How am I going to reason with this person?
Give me one. Uko loyal, trust you me, ungekeep them. So ni sawa? But uliona no, you can't until you can go for the sister. Now this is another girl called Alma.
You know, okay.
Let me tell you this.
Me, I love man. Napenda do.
Everyone does, but we don't do stupid. We don't lose our humanity because of money.
Napenda do. Napenda do Moha, umecheki. So msee hawezi niacha na kutu, ametravel, alafu anakuja kuniambia shit. Wewe ulitaka ni survive aje?
Kutu na pesa ni dunia gani na gani?
Ulitaka ni nyonge au ulitaka ni nini?
Unaona kitu iko kwa hiyo kichwa yako kubwa is just sex. That's why you can't think like a man. Useme hata nikipewa hii pesa I can work like this, I can invest in this. Hiyo kichwa yako tunafikiria vinembe venye utaitembeza tu huku kila mahali.
Nilipea Aviator pesa nikijua atanipea more. Pesa yako sikukula.
Ulijua mlikuwa mumeandikiana mahali atakurudishia pesa more.
Aviator.
Ama hata hujui what is gambling.
Aviator. Aviator. Do you have any, uko na idea?
Uliamua kupatia mwili do.
Eh? Wewe sasa Aviator mliandikania wapi na Aviator ati akikupatia pesa utarudisha?
Okay. Aviator, mtu andikishani, unajua ujue Aviator, ujue Aviator.
Mliandikania wapi? Exactly. It's a site that's gambling.
By the wewe ujue Aviator.
I know what that is.
Ujue Aviator.
Kwani mi ni mjinga?
Unajua watu wangapi wamejenga na Aviator?
We wapi mjengo yako ya Aviator? Nionyeshe mjengo yako ya Aviator.
Waliniibia
Nionyeshe mjengo walikuibia. Walikuibia. Si mimi uliekelea hapo pesa. Si you are gambling.
What conclusion? So conclude you dem, unataka aje bro?
Ni sasa we nani anakuingiza kwa hii story?
Sasa sawa.
Sawa, nani anakuingiza kwa hii story? Mimi na ni Maya.
Do you see how brainless and stupid you are?
Alimleta kwa the in this story.
Hakuna saa I have to, my friend, you have to funga hiyo bakuli yako bwana.
Sasa sawa.
Ni nini?
Ah, na usiongee vibaya.
Ah, kwani utadu?
Sio kuongelesha vibaya.
Eh. Don't throw your arrogance to kwa watu nimeleta hapa wanisaidie.
Nyinyi mtafanya
Utafanya nini? Nini kubwa unaweza fanya?
Check my friend.
What will you do?
Nini kubwa unaweza fanya?
Check my friend.
What can you do?
Mimi usiniletee ufala bro.
Je, utadu?
Nini utafanya kubwa?
Ah, wewe pia nyamaza.
Usini point na usinirushie mikono.
Utadu?
Check bro, mimi nitakufanya mbaya walai.
Usinifanye mbaya.
Nini kubwa utafanya?
At the end of the day, we are following the right.
Bro, mimi nitakufanya mbaya.
You are not in the right track, bro. Sawa.
Mwana nitakufanya mbaya bro.
Mtu yote akona makosa anakuanga more arrogant. Anakuanga anataka kujiprove right.
Very arrogant. Au kubali hata makosa.
Wewe unaita ama unatia chumvi hapo hiyo. Wewe unasemaje?
Siti chumvi, mimi namjaribu kuambia ukweli.
Kwa hivyo unasema mimi nimeua Alisha, si ndio?
Hakuna kitu anatia chumvi. Ni mimi nimemtafuta, si wewe ulimtafuta na sio yeye amejileta.
Zi Buda, Buda, check Buda, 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 Buda.
Ni mimi nilimtafuta. Ona, can you focus at we the matter at hand. Wachana na Moha. Ni mimi nilimleta hapa, si wewe ulimleta.
Pige mdomo hapo.
Umesikia? Eh, umesikia? Mimi ndo nilimtafuta.
Hujamleta nipigie mdomo.
Mimi ndo nilimtafuta, umesikia?
Wewe naye toka.
Mimi ndo nilimtafuta.
Buda usiniletee mdomo.
What will you do?
Nini utafanya?
Mr. Lama?
Nini kubwa unafikiria uko na nguvu gani huku?
Buda, cheki.
Ni nguvu gani unafikiria? Ni hizi misuli takataka umebeba hapo unaendanga ukianikia wasichana kifua huku ndio wakufuate, wakulipe, you give them sex.
Kweli?
Eh, hizi misuli ndio unafikiria unatisha watu nazo hapa. We have law enforcement.
Vizuri tulia.
Umesikia?
Toka.
Toka. Toka. Nini ujinga? Kuja ukae hapa tuongee ama usimame hapa.
Weka hapo sio, usiniletee mdomo unaniletea hapo. Sasa mshanichemsha akili bro.
Are you being serious? We?
Muna
Demu na mshani
Unachemshwa akili na nini?
mshanikoroga bro.
When did you become
Come up with a solution.
Sikiza, sikiza already ushanichanganya man, usinipigie mdomo sawa?
Sikupigii mdomo, najaribu kukuambia ukweli bro.
Au usinipigie mdomo.
Ah ah, kuna hard feelings hadi pia hapa hivi, sawa?
Sawa?
Sikiza dem anasema nini, angalia the way forward.
Akwaje namsikiza nini? Mtu mwenye hataki kunielewa. Alafu wewe pia ati sijui ati ulimuua wewe ulikuwa hapo nikimuua.
Mimi nimekuuliza tu swali. Actually, kama DCI hawajakufikia, wanafaa kufikia kuona kuuliza maswali.
Ulikuwa hapo nikimuua chama. DCI nini? Unaniambia story DCI nini?
Sina mambo mingi Mr. Man, si ni sawa? But usi disrespect mwanamke bro.
DCI motherfucker.
Mimi nimegrow na yeye peke yake.
Sikiza, nikwambie, unajua kwenye huyu dem tumetoa naye.
Si ni sawa? Ndio maana nimekuuliza swali. Nimekuja hapa kuuliza maswali. At the end of the day, Will you take responsibilities at the end of the day?
Sikiza hiyo midomo napiga ati sijui ati nini.
Sister atazikwa.
Can you talk like a grown
Ah, yeah, ah,
Yeye
up?
zi, wewe pia nyamazisha
atakuwa
Ongea kama grown up.
mdomo.
What do you mean anapiga mdomo?
Wewe pia ongea kama nini? Ongea kama kuna nini hapa.
This guy is so nice to you.
Sikiza nice nini anaingilia story yenye haimuhusu. Bro, mimi usinichanganye.
Huyu jamaa anakuongelesha na adabu, pia wewe muongelesha na adabu.
Usinione kama fala, sawa? Kwani anahusika
unataka kunipiga?
Hey, if you feel like unataka kufight na mtu, kuja pigana na mimi.
nini na hii family? Fine, unaingiliana wapi na hii family jamaa?
Unataka kunipiga?
Ni mimi nimemtafuta. Na what acha cheki wewe.
Azari nataka kupiga cheki, usiniulete mdomo. Mimi baye usinidai, sawa?
Ona ni mimi nilimleta hapa. Na kama unajisikia unataka kubishana na mtu, bishana na mimi.
Ah, usinipigie mdomo. Usinipigie mdomo, sawa?
Umesikia? Na uongee kama mtu mzima.
Cheki cham, nini unanipigia mdomo? Okay.
Wachana na yeye.
Mwanaume kamili,
Mbona unapiga mdomo? Eh?
Actually usikii venye unaambiwa.
a real gentleman, huwanga
Gentleman, kwani gentleman unataka ku gentleman na mimi?
na solve the problem. I think you are the best person to solve the problem hapa.
Unataka ku gentleman na mimi, si ndio? Ama unamdai ule? Wacha motherfucker, sawa man.